Ndugu katika Kristo, Biblia inasema kuwa yeye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Biblia inasema yeye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake nini? Ni kwamba sisi tumeokolewa, tumetolewa katika ulimwengu wa giza au katika nguvu za giza na kuhamishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mtu anaweza akacheka, mwingine akashangaa asielewe, kwa sababu anakuona huko vile vile tu. Lakini Yesu alikuwa anazungumza nini? Yesu kupitia Paulo alikuwa anazungumza masuala ya rohoni, kwamba katika roho mwanzo, kabla hatujawa katika Kristo, tulikuwa katika nguvu za giza. So tumehamishwa, tumetengwa, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ufalme wa mwana wa pendo lake ni ufalme wa mwana nani? Ufalme wa mwana wa pendo lake ni ufalme wa mwana ambaye ni Yesu Kristo. Yesu anao ufalme wake, anao ufalme wa pendo lake, ambao huu ufalme Yesu ndiyo mfalme wa wafalme, na sisi tukiwa kama wafalme ndani ya ufalme huu, mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu, ambaye ni Bwana wa amani, ambaye yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza katika wafu, ambaye yeye ndiye kama kaka yetu katika ulimwengu wa roho, lakini pia kama Bwana yetu na kama Mwokozi wetu na kama Mungu wetu katika ulimwengu wa roho, ambaye ana vyeo vyote. Yeye ni omnipresence, kwa maana yupo kote, ana vyeo vyote. Sasa hoja ni kwamba nini? Yeye alituhamisha kutoka katika ufalme katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hii inataka kusema kwamba kabla sisi tulikuwa katika utawala wa giza, na ndiyo hiko hivyo, tulikuwa katika utawala wa giza, tulikuwa tunamilikiwa na giza na adui ambaye alikuwa akiturusha katika kila namna za dunia hii, akiturusha huko na kule katika tamaa mbalimbali, katika matendo mbalimbali ambayo yanaonesha giza, ambayo yanaonesha giza na giza neno kwelikweli. Yesu alipofanya mission ya kutuokoa akatutoa huko, kwanza alitutenga na giza, pili akatuhakikishia uzima, na mambo mengine yakaja hapo, akatuhakikishia umilele na mambo mengine mengi. Lakini kingine, Yesu alituwekea alama, alitugonga chapa, alitutofautisha, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wako ambao ni Wakristo na wako ambao sio Wakristo. Na kusema Wakristo na ambao sio Wakristo, ndugu watazamaji mnielewe, na maanisha wale wake Kristo, walio Wakristo. Na mimi ninaposema sisi Wakristo, sisi Wakristo, naomba pia mnielewe, simaanishi kwamba nawatenga watu, hapana. Naposema sisi Wakristo, maana sisi ni wake Kristo, sio wake wa Kristo. Sisi ni wake Kristo, sisi ni Wakristo, tunamiliki wa Kristo, tuko chini ya himaya ya Kristo Yesu. Sasa nataka nizungumzie nguvu hizi za giza Yesu ambazo alitukomboa kwazo na akatupa mamlaka kwazo na akatupa uwezo kwazo na akatupa uwezo dhidi yazo. Ukisoma vizuri kitabu cha Waefeso, if I'm not mistaken, sura ya 6 mstari wa 12 pale, nitakuandikia hapo chini. Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu, kwanza unaambiwa sasa mashindano yetu sisi. Sisi tulio wa Kristo tunayo mashindano, na mashindano yetu sisi si ya juu ya damu na nyama, yani si hayaonekani kawaida hivi, hatupambani kawaida hivi. Ukiona imeshafika mwilini, ishakuzidi au umeizidi mwilini, ujue kuna mapambano ambayo yalifanyika nje ya mwili huu. Bali juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili, wakuu wa anga, majeshi ya pepo wabaya. Juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu wa anga na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Hayo ndiyo mapambano yetu sisi ambao tupo katika Kristo. Tunapambana dhidi ya nguvu za giza mbalimbali. Tunapambana dhidi ya ufalme wa adui katika classification zake mbalimbali. Tukumbushane tu mafundisho ya Sunday School haya kwamba Yesu akiwa mbinguni, akiwa katika ubaba wake, kabla hajavaa mwili kama binadamu wa kawaida, akiwa kule mbinguni, yuko huyu malaika ambaye alipendwa sana na alipewa nafasi, huyu kerubi ambaye alipewa nafasi ya juu sana.
Akiitwa Lusifa, nyota ya asubuhi, alijiinua nafsini mwake, yani alileta kiburi cha ndani, alifanya uasi, Mungu akamfukuza mbinguni. Na kumfukuza mbinguni, hiyo kazi aliwaachia malaika wa vita Mikaeli na vikosi vyake, zikapigwa kule mbinguni. Adui huyu ambaye baada ya kushuka huku chini kuzimuni kabisa, na anaheng'heng sana hapo mbingu ya pili, akanyang'anywa yale mamlaka ya Lusifa, akanyang'anywa zile nguvu za Lusifa. Lakini si kwamba alinyang'anywa nguvu na mamlaka ya Lusifa pale tu aliposhushwa. Aliposhushwa huko alishuka na mamlaka yake na utawala wake na nguvu zake. Ila Yesu alipokufa sasa, alienda kunyang'anya funguo za mamlaka, alienda kunyang'anya nguvu, alienda kunyang'anya kila kitu. Maana Yesu alipotoka katika wafu alikuja na nguvu, na zile nguvu ndio zilituletea sisi ukombozi na ushindi. Alipokufa tu akashuka akafanya mission yake Yesu katika ulimwengu wa roho, akashinda, akakutana na watumishi wake mbalimbali hapa kwa namna mbalimbali, na ili baada ya wakati anaondoka sasa, akatuachia mamlaka, akatuachia maelekezo, na kwa hayo sisi tuna nguvu, kwa hayo sisi tunashinda hizi clusters zote ambazo nimekutajia za ulimwengu wa roho. Iwe ni mkuu wa giza yoyote pa mahali pote tunapokaa, mkuu wa anga mahali pote tunapokaa, majeshi ya wabaya wote, falme wa mamlaka wote unawashinda. Hakuna roho ambayo wewe inakushinda literally. Roho zote unaziweza na unaweza kuzidhibiti kweli kweli. Cha msingi au uzembe ni kwamba sisi hatuko serious. Ni kama mtu umeachiwa utajiri kwenu, wazazi wako wote wamefariki, alafu unatumia tu vitu vibaya ukijua kwamba huu utajiri utaendelea kuwepo. Au umeachiwa utajiri, upo sehemu nyingine, inabidi uende ukafanye kazi, uoperate ili uendelee kuwepo. Wewe unakaa tu, bwana nitumie ni hela. Mwisho wa siku watu wanakula hela, zinaisha ghafla, maisha yanakuwa mabaya. Ndio tunachokifanya sisi. Kwanza tuna misuse nguvu ambazo tuko nazo. Tumepewa jina lipitalo majina yote ambayo ni jina la Yesu Kristo. Kwa jina hili kila goti litapigwa na linapigwa hata saa hii. Sisi tukiwa na selfish desire ndo tunasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. You're speaking the name of Jesus from what position? Unaposema katika jina la Yesu Kristo, ile ni katika jina la Yesu Kristo, yani in the name of Jesus, yani katika jina la Yesu Kristo. Maana yake inabidi uwe katika position ya jina hilo, sio wewe upo kwingine kabisa halafu unasema katika jina la Yesu Kristo. Unaposema katika jina la Yesu Kristo, si kwamba wewe uwe peke yako, lile jina ulitumie peke yake. No, inabidi uwe ndani ya jina la Kristo halafu ulitaje jina la Kristo. Kuwa kusema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wakati fulani Mungu anafanya favor tu watu waendelee kumwamini. Ndio maana jina la Yesu linaonekana. Umekabwa huko usiku, umefanywa nini, unasema katika jina la Yesu vitu vinafunguka, unachukulia ni rahisi, lakini ni gharama kubwa sana pale. Kwenye ulimwengu wa roho unafanya vitu vingi sana, yani kuna vurugu kubwa inatokea sana ulimwengu wa roho, kuna mapambano makali yanatokea ulimwengu wa roho ambayo jina la Yesu linakuja kuoperate na kufanya kazi. Na hii ndio siku nyingine nitakuja kufundisha kwa nini watu wanataja jina la Yesu na jina la Yesu walifanya kazi. Sasa narudi hapa. Tunazo silaha, tuna silaha ya jina la Yesu. Tunayo silaha nyingine ambayo silaha nyingine tuliokuwa nayo hapa ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ni silaha moja yenye nguvu sana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Yohana yule wa kisiwa cha Patmo ambaye alikuwa anaona maono yale, aliona maono kwamba kuna wakati watakatifu kwenye maono kadhaa. Sasa aliona maono yale, lakini ukweli ni kwamba hii ni moja ya silaha ambayo sisi tuko nayo, kwa sababu damu ya Yesu inatutakasa, inatukomboa, inatuponya, inatupatanisha. Damu ya Yesu ina mambo mengi sana. Kwa hiyo moja ya silaha ambayo shetani anaiogopa sana ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni hatari. Shetani mwenyewe anajua damu ya Yesu, anajua ubabe wa damu ya Yesu, anajua. Na ndio maana atengenengeneka we, ukitumia damu ya Yesu au jina la Yesu Hata ukute pepo lina kiburi cha namna gani, hata ukute pepo lina kiburi cha namna gani, but when it comes to the blood of Jesus and the name of Jesus, yani damu ya Yesu na jina la Yesu, watoto wa mjini wanakuambia ni fire, ni hatari sana, hatari mno, hatari, hapana chezea hiyo kitu. Mungu wa roho, vitu vinatokea huko, lakini utaje damu ya Yesu, utaje jina la Yesu ukiwa ndani ya damu ya Yesu na ndani ya jina la Yesu. Sababu unaweza kutaja damu ya Yesu ikaenda ikafanya kazi, afu wewe uko nje ya damu ya Yesu, mwisho wa siku unakuja unapigwa huko, hauna protection. Nafikiri sasa umeelewa. Sasa hizi roho zote na nguvu zote za giza hizi sisi tunazishinda. Sisi tunashinda zaidi ya kushinda. Sisi ni zaidi ya washindi, tumepewa ushindi. We are more than conquerors. So wapendwa, unaweza ukawa na mashine hapa, ukawa na mashine gani, ukawa na normal pistol au grenade au chochote kile ambacho ni silaha katika ulimwengu wa vita, lakini kama hujui kutumia unatoi tu. Kuna principle ya kutumia hizi silaha. Devotion, devote kwa Mungu. Mungu sio for sometimes. Mungu is there always. We must have him always. Hatutaki kumtumia Mungu kwa matukio tu. Umebanwa huko, umefukuzwa kazi, umebanwa huko, mahusiano yameharibika, umebanwa huko, watoto wanaumwa, umebanwa huko nini, ndio nakumbuka Mungu Baba nisaidie. Wewe you're wasting your time. Mungu anaweza akakusaidia kwa sababu Mungu ni upendo tu, lakini you are not qualifying. You are not qualified. So ili tuendelee kuqualify, inatupasa tujidevote. Kukaa katika Kristo sio jambo rahisi rahisi, wapendwa. Jambo fulani lina ni zito sana, kwa sababu imagine kuacha hizi raha za dunia, kuacha haya makorokoro ya dunia, unyoke katika Kristo. It takes a lot. Ni sawa tu na kusema kuokoka au kukaa katika Kristo au kumcha Mungu katika kweli yote ni vita kamili. Mtu asipoweza kuikana nafsi yake hataweza kuona ufalme. Sharti tuzikane nafsi zetu ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Toka kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka leo hii ni nguvu tu. Wapendwa, shetani anatuogopa na anajua kabisa kwamba sisi ni hatari. Anavyopigana sana kwanza tusijue Mungu, tusijue kuhusu Mungu, tusifahamu vizuri kuhusu Mungu, ndio anapambania sana hiyo. Kuna vitabu vingi sana ambavyo ni free books wameandika watumishi wakubwa wengi sana, wakina John Hagee, wakina Derek Prince, wow, watumishi wa Mungu kibao. Sijawa familia sana vitabu vya watumishi wetu wa ndani, lakini najua kuna watumishi wazuri sana ambao wamepambana vita vya Mungu, wengine wako wameshatangulia, lakini wengine ambao bado wako mpaka sasa hivi wanaandika vizuri sana. Kuna watumishi wa Mungu wenye nguvu sana tuko nao sasa hivi hapa nchini ambao Mungu amewapaka mafuta, wana nguvu ya Mungu, wana wito wa Mungu halisi wenyewe. Wote hawa tunaweza tukachukua maarifa kutoka kwao. Na siku hizi teknolojia ni rahisi, unaweza kudownload kitabu cha bure hata kile unaweza kushindwa huko, unaweza kutumia YouTube na podcast, makorokoro mengi sana. Yaani kama jinsi shetani anavyoharibu ulimwengu, na sisi tunaweza tukatengeneza ulimwengu kwa kutumia teknolojia. Tumpende Mungu, tupambane na tujue kwamba ni vita kumpenda na kumpambania Mungu. Otherwise, nguvu za giza zipo na zinatutafuta sana, lakini sisi tuna uwezo kuliko hizo, na ndio maana zinatuogopa na kutuhunt, kwa sababu hawataki tupumue, hawataki tujue vizuri, hawataki tukae vizuri, wanataka tuwe destroyed, ili mradi shetani na fallen angels wake ambao wenzie wote wale ambao walimuunga mkono theluthi ya malaika ambao walimuunga mkono, wanajua utamu ambao sisi tutaenda ku experience.
Hapa tu tukiwa duniani kuna ile peace ambayo Kristo ameiacha, tuna experience ambayo watu wengine hawawezi. Tunaweza tukapita kwenye trials and tribulations, lakini still kama umeitumia vizuri ile amani ya Kristo, I say, utaanza kuona kama chizi. Jamaa, mbona matatizo sana, lakini still una smile, unafanya maisha yako vizuri. Ni moja ya silaha, amani ya Kristo. Biblia inasema amani yangu nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Na ukiona una experience ile amani ya Kristo, I say, you are dore dore. Umeandikwa umo. Umo. One of us. You are one of us. Na kama ndugu yangu hujui hii amani ya Kristo, ngoja niseme tu maneno mawili hapa ili Kristo aifunue hii kwako. Na ni silaha unaitumia hata kwenye ziki, kwenye tabu, pale ambapo umekosa kabisa, una lolote unaitumia, na hata pale ambapo uko sawa unaitumia. Hii amani ya Kristo ni moja ya kitu cha muhimu sana ambacho Mungu ametusema. Yesu anasema amani yenu nawapa, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, nawapa, anasema nawapa. Tumeshapewa, iko given, iko pale, ni pai. Yeah. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Tutumie hii kind of peace, kind of joy ambayo ni hey, wanao experience hii amani wananielewa na ninachofeel, wananielewa ninachosikia. Ni amani ambayo haifanani na chochote. Unajua kuna wakati fulani umepata hela nyingi au una expect bado ya nusu saa, bado dakika kadhaa ziingie kwenye account au uwe nazo zimiliki. Kuna kile kiutamu kimuemuko unakisikia. Sasa kile akifikia hapa kwenye hii amani ya Kristo. Kina kile kiraha ambacho unakipata, watu wazima mnakijua kile kiraha, kile kiutamu kabisa kile mnakijua. Sasa kile hakifikii kwenye hii amani ya Kristo. Sasa niambie hii amani ya Kristo ikoje? Something you can't explain. You can't explain. Wakati kwenye umekuwa desperate. Yeah, wakati ambapo hujui wapi uanzie, wapi uende, this peace inakuja ndani yako. You're changing. Wakati ambao watu kibao wana wasiwasi, wanashaka juu ya jambo fulani, that peace ina penetrate, inaingia ndani yako. Na huu ndio tofauti kati yetu sisi na wao, kati yetu sisi ambao tuko katika Kristo na wale ambao bado hawajajoin katika Kristo Yesu. Unaweza kuwa umejoin katika Kristo Yesu na hujawahi kuexperience hii peace. Now I'm going to pray for you. Bwana Yesu, rafiki mwema, kiongozi mwema, baba, kaka, Mungu, Mwokozi, bora kuliko bora vyote, tafadhali nakusihi kwa rehema zako na neema yako, amani hii iendelee kuflow ndani yangu na amani hii ikaflow kwa watu wengine pia. Huyu anayenisikiliza hapa kwa muda wake wote huu, usimwache bure bila kumpa hii amani. Natamka kila kazi ya ibilisi ambayo inakula maisha yake ikastopishwe muda huu, sekunde hii inayosema, na kila roho zote za ibilisi siweze kufanya kazi katika maisha yake tena. Katika uwezo wako na ukuu wako na neema yako na utukufu wako ajabu, Mungu wa milele, achia amani hii sahihi kwao katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante, karibu sana katika mafunzo mengine.